Katika maneno ambayo yaliyoenezwa hivi karibuni ni kwamba Al-Allama Sheikh Rabi' Al-Madkhali rahimahullah ta'ala ana mrengo na kuna watu ambao hivi sasa wanaitwa Al-Madkhaliyun. Hii lugha hii ya kusema kuna watu ambao wanaitwa Madkhaliyun ni maneno ya watu walio na chuki na manhaj ya ahli sunna wal jamaa as-salafiyya ahlul hadith. Sasa wanasema kwamba hawa watu ni wabaya sana mpaka kufika daraja ya kusema hawa watu mpaka mawahabi wenyewe, sikizeni maneno yao, mpaka mawahabi wenyewe wanawakufurisha hawa madkhaliyun. Yani mawahabi wao wanawakufurisha madkhaliyun. Kwanza tufahamu ya kwamba hawa mnaowaita madkhaliyun hao ndio mawahabi, ikiwa nyinyi hamjui. Hawa wanaitwa madkhaliyun ndio hao hao mawahabi, ndio ahlu sunna, ndio salafiyun, ndio ahlu al-athar. Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala na manhaj ya Sheikh Rabi' ibn Hadi hazina tofauti, maana ni manhaj iliyosimama juu ya Qur'an na iliyosimama juu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa manhaji ya wema waliotangulia. Sasa wanasema ya kwamba hawa madkhaliyuna wana minutes au wana pointi zao ambazo wanazozisambaza na ni pointi ambazo ni mbaya. Pointi ya kwanza, yule bwana alipozungumza anasema ya kwamba wanasema ni wajibu kumtii kiongozi hata ikiwa atakuamrisha yeye, hata ikiwa yule kiongozi atakuwa amelala na mamako. Haya maneno sisi hatuyoshangai kwa sababu watu wa bid'a kwa kusema urongo ni jambo lao. Watu wa bid'a alquburiyun, makhurafi, sufia, katika minasaba yao na hafalati zao kuwazushia maulama wa ahla sunnati wal jamaa laysa biamrin gharib, si jambo geni. Naam, katika aqida na usul za ahli sunnati wal jamaa ni wujub ta'at ulati umuri almuslimin, ni wajib kuwatii viongozi wa Kiislamu hata ikiwa ni mafasaka, ni madhalama. Na Mtume alayhi salatu wassalam anaamrisha, na haya maneno maulama wakiyazungumza ikiwa ni Sheikh Rabi' au wengineo, ni kwa sababu ya hadith. Mtume alayhi salatu wassalam asema nini? Mtii kiongozi, wa in darabaka wa akhadha malak, hata ikiwa amekupiga amechukua nini? Mali yako. Wapeni haki yao na mtake haki zenu kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya za Qur'ani zipo nyingi, wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Madama ni kiongozi wa Kiislamu, yajibu alaina ta'a au yajibu alaina ta'atahu, wajibu kumtii madama lam ya'mur bima'siyah. Akituamrisha ma'siya fa innahu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kwa hivyo katika usul na misingi ya da'wa salafia, da'wa ala sunna, ni ta'at ulatu umur almuslimin. Na haya ndio utakuta ya kwamba manhaji ambayo inaitwa manhaji ya Wahabia au Muhammad bin Abdul Wahhab alishirikiana na Malik Saud wakaunda daula al-Mamlaka al-Arabia Saudia, kwa sababu ya nini? Ikawa chini ya ta'at waliul amri. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akiwa ni mwanachuoni, ni alim, ni sheikh na marji, na Malik Saudi akawa ni kiongozi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananusuru Uislamu na upaiza Uislamu chini ya kiongozi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaondosha dhulma kwa upanga, dhulma ambayo huwezi kuondosha kwa njia yoyote, kwa hali yoyote. Sawa, na Allah yarfa adh-dhulm bisayf. Na saif anaitumia upanga nani? Ni waliyul amr, ni waliyu al-amr. Kwa hivyo katika minhaj na aqida ya ahla sunna wal jamaa kutii kiongozi ni amrun wajib. Jambo la pili ambalo amelizungumza hubana, asema ya kwamba hawa al-madkhaliyun, kama nanukulu kama alivyosema, hawa madkhaliyun wao wanaona ya kwamba yani hawa mawahabi wao ni makafiri. Na rejea tena, hakuna farqu baina madkhaliyun kama wanavyoita au mawahabi Au salafiyun, hii yote ni manhaj moja, ni asmaun bimusamma wahida. Na da'wa ya ahla sunnati wal jamaa haimkufurushi mtu yoyote ila kwa misingi ya nini? Ya sheria. Mmesoma hapa Kashfu Shubuhat na vitabu vingine. Hakuna mahali ambapo shekhe anamkufurisha mtu au alim yoyote anayemkufurisha mtu ila kwa hujja na burhan. Na kuna farqu baina ya kufru ya yani kufru ala al-umum, kusema jambo fulani ni kufur, na kufru al-aini, fulani ni kafir, kumpointi mtu kwamba ni kafir. Kwa hivyo tuelewe vizuri na ifahamike, hakuna uadui wala hakuna utengano baina ya manhaji ya Sheikh Rabi' ibn Hadi rahimahullah ta'ala na manhaji ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ikiwa kuna ikhtilafu, ni ikhtilafu za masail ambayo ni masail ya furu', lakini usul asli ya da'wa yao ni da'wa moja. Nukta ya tatu ambayo bwana aliyoizungumza, asema kwamba hawa madkhaliyuna wanaona Hamasa, Ikhwanul Muslimin, makundi yote hawa ni mapotofu, bal akakamilisha kwamba ni makufar. Manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa na kariri hawakufurishi mtu, hawamkufurishi mtu yoyote ila kwa misingi ya sheria. Hakuna katika mwanachuoni hata mmoja wa Ahli Sunna wal Jamaa anayesema si Sheikh Rabi'i wala si Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili wala si Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab wala si Sheikh Muhammad ibn Hadi wala si Sheikh Abdul Muhsin wala si Sheikh Ubaid al-Jabiri wala kufurisha Muislam, lakin au anayokufurisha Hamasa au Ikhwanu al-Muslimin. Naam, wanasema maulama kwamba kila kundi ambalo limekhalif aqida na usul na mwenendo wa manhaj ya Ahl Sunna wal Jamaa, kundi hilo ni kundi potofu. Sio kawali zao manqul, lakini kufikisha daraja kwamba ni makufar, la. Haya ni maneno ambayo ya atafute mahali ambapo atakapoyaeka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasayalamu alladhina zalamu ayyu munqalabin yanqalibun. Hii ndiyo hali ya dhulma, na ndiyo hali ya haya maneno. Na mimi nimekusudia kwa lengo la kutaka kumbainisha Sheikh Rabi' ni imam katika imma wa ahli sunnati wal jamaa, na manhaji yake ni manhaji ya ahli sunna wal jamaa waliotangulia salafan wa khalafa, wa huwa ala as-salafiyya wa mata alayhi nahsibuhu kadhalik wallahu hasibuhu. Naam, lakin hii ndiyo hali ya ahlul bid'a. Ahlul bid'a tabia yao kubwa ni at-talbis wal-kadhib wal-khiyana. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yakfina sharrahum.